Huyu Malala tumemwambia sasa
atoke polepole aende.
Yes. Your time is up. Go home. Asante sana.
Was told that his testicles are not equal.
Eh?
His testicles are not equal.
Alikatwa makende ikawekwa kwa shoestring ikakuwa hanged kwa shopping center.
Si afadhali mtu nyonge basi.
I doubt him. I doubt him.
Willy.
Sasa
Poa sana. Mnaulizana nini na Riggy G?
Haya ni mambo yako.
Mambo ya siasa ni kama upepo.
Unajua mimi niliona kwa news sana, nataka uniambie.
Yule bwana ni mtu mwenye ako na anaweza kujieleza. Mbona nyinyi mnakuja kumleta hapa kumleta kwa mjadala hapa?
Hii Willy, tumejaa. Basi ni sawa nitamuuliza hata ndiye huyu. We Riggy G.
Eh?
Nimesikia Willy na kukimbiza sana. Kwani umefanyana nini?
Please forgive me. If there is any punishment that can be meted out for somebody loving his people, I am ready for that punishment.
My lord, I wonder.
Mimi nimeona tu nikuulize because time ya Uhunye mimi sikuona hii.
I was PA for Uhuru Kenyatta. Those allegations were not there. All the years I supported Uhuru Kenyatta, nobody had a problem with the way I'm doing business.
Okay.
Hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia.
Kuna mtu anakuja kukatwa makende hapa.
Nyinyi nyote mnajua Sakaja ni kijana yangu.
And I can tell you I have no iota of worry that I'll account for every cent that I own. My concern is, why was I not be asked where I made money when I was with Uhuru Kenyatta as his PA?
Okay, basi kama munisho, mimi siambia mtu ama kuna donyo umechukua.
I have explained in court 20 million, I did business here, these are the papers. 13 million, these are the papers.
Na by the way umejajua na vitu mingi sana. Edi kupenda watu.
Please forgive me. If you have a problem that I love my people, please forgive me.
Wa, sasa tutasikiza nani?
Help me.
Mimi naona nikiwaachia dad because for me imenilemea hata nimeinua mikono juu.
Nimeona ule mbunge sijui ni wa wapi. Anasema ati vijana ati wanashika iPhone na wanaenda kukula kwa Ninyi wenyewe kwani mmetoka wapi?
Hey.
Wewe mwenyewe umefika hapo umetoka wapi? Ulitoka wapi ukifika hapo? Shut up. You are stupid.
Kabisa kabisa.
Mkwaje? Welcome back again to my YouTube channel. Thank you for watching. Ume like, ume comment, ume share. Thank you guys. Nawapenda. Alafu ya niliwaambia nitakuwa nikipost although nikipata time because nimekaa kuona YouTube by the way, ile time yenye nilikuanga YouTube guys, tulikuwa tunapatana sana na nyinyi. I mean nilikuwa na mabeshte wengi sana. So YouTube ni kama venye TikTok, ni kama venye Insta, ni kama Facebook, because unapatananga na wasi wenye hujai meet, unapatana na wasi wenye maybe hujai, yani unaweza patana na msee kwa mara yako ya kwanza, because niko na mabeshte wengi wenye tumepatana nao hapo hivyo YouTube. And guys, hii lazima nifanye, tutaendelea kuifanya. And by the way, kuna wasee wenye waliulizanga about video ya kwenye nilipeleka meno yangu. Kuna video yenye nimeelezea pale hivyo. I think kuna watu wenye bado hawaja watch because kuna comment napata wasee wakiniuliza, hey, kwani meno ulipeleka wapi? Zile video zenye nimeweka, nimepost, unaona nikiwa maybe na trade, nikiwa na hizo zilikuwa video zenye zilikuwa hapo hivyo maybe before channel yangu imonetiziwe, kuna content nilikuwa nimefanyanga na zilikuwa kwa simu yangu, zingine pia zilikuwanga Facebook. So nazitoa na post kama hizi, hiyo kama sasa hivyo. Ukiona nikiwa na dread na meno, unajua hiyo ni video yenye nimetoa pale hivyo FB kwenye nilikuwa nimeweka ama kwa storage yangu, na nikakaa nikaipost because sahi ya pia kuna venye inaitangwa self esteem, unajua. So nifurahi pia kwangu kuona nikifanya video kama venye nilikuwa kitambo, yani nafanya nini nini. But guys, kila kitu inakuanga na mipango, si unaona guys. Kitu imefanya niseme hivyo, kuna mafans because unajua tuna watching time yenyewe una watch hii video, kuna mwingine ataikama, kuna mwingine mwenye atawatch kesho, kuna mwenye ataiwatch saa hii. So that's why nilikuwa nimeaddress about ile story ya meno yangu. And mimi guys, sipendi kusema, sipendi ku na I think sijui kama kwa channel yangu nikasema please nipeeni, please nipeeni, I beg you guys, because for me mkinipea those views for me ni poa because zinanitosha, hizo views zinanitosha kuliko kukaa mkisema guys nipe 100, nipe 200, nipe 300. But kuna mafans wenye walikaa wakaniambia kwani hiyo meno yako pesa ngapi, tutakulipia. You see, Tutakulipia. Na condition moja yenye walikuwa wamefanya, wamesema watanilipia ni wakiona ama wakisikia what happened kwa meno yangu. And guys, mimi nishafanya video iko pale hivyo chini ya acha tu niguzie guzie kidogo. Hii meno kutoka 2017 ilikuwa na shida. I mean, nilikuwa na ile space. Nikizaliwa nilikuwa na kale ka space kadogo tunakaitanga thenya kwa Kikuyu. So hako ka space kuna venye meno moja ilienda ikaoza, then ikaambukiza hiyo ingine. Yeah, nikaenda nikang'olewa, nikangojea 2 weeks, nikaekwa ingine, ikaenda mpaka 2019 ikiwa strong 2 years. Nikawekwa pia sasa 2019 nikawekwa ingine yenye ilikam kutoka 2022. Na hiyo ya 2022 nakumbukanga hata ikitoka niliumanga kakitu ka apple. Unaona apple inakuwa na kamti hapa hivi venye sasa unaweza katoa hivi. By the way, mimi natoanga na nail cutter na kakatanga hivyo, but hiyo time nilikosa nail cutter. I think hata sikufikiria about it. So mimi nilienda nikafanya hivi. So meno yangu ikatoka. I think unaona sasa ilikuwa imewekwa 2019 na ikatoka 2022, ilikuwa imekaa miaka 3. So nikasikia kwa meno ikatoka. So meno nikaiweka hapa. Nikaishika hivi. Okay, nilishtuka because sasa niliweka hivi na then nikajaribu kuirudisha nikaona inarudi. So but sasa nikaiweka kwanza hapo na kale kamti bado ka sorry. Bado kale kamti ka nini? Ka apple nikakaeka bado. Sasa hapa niko na kale kamti ka apple na niko na meno yangu. So mimi nikaendelea kunini apple. Bado nilikuwa na stress sasa ya meno sasa imetoka. Mimi unaona sasa venye unakulanga hivyo na tumagada hivyo. Sasa tumagada kale kamti kalikuwa kamagada kalikuwa hapa na meno ilikuwa hapa. But for me mimi namezanga hizo vitu za apple. Mimi nazimezanga. So nikasahau nimeshika meno na kale kamti. Guys, unaona venye unaweza sikia like you are not nini. So akili yangu iliniambia nikale tu kamti. Na juu nilikuwa naishi hiyo time nilikuwa naishi juu kwa ghorofa nyingine juu. Guys, mimi nilifikiria nikale kamti tu. Bado nikatupa hivyo na nikaendelea kunini apple yangu. After nimemaliza ndo ilini hit. Ai, sina meno, nimeipeleka wapi? Na by the way, nikakawia kama maybe dakika 3 hivyo nikitafuta. Nikakumbuka, oh, ni ile nini yenye nilitupa na ako na kwa sasa hiyo side yenye nilitupa ilikuwa kwa barabara. By the way, imagine nilienda na nikazunguka hapo nikitafuta. Nikaikosa. Then hiyo time life, unajua life kuna venye inakuanga hivi. So life to me hiyo time ikakuwa yani hard because channel yangu hiyo time nilikuwa nime demonetiziwa. Kudemonetiziwa ni kuambiwa yani you can't earn because kuna wase wenye walikama waka copy paste content yangu. YouTube sasa wakashangaa wakashindwa sasa content ni ya nani? Nikaondolewa kwanza monetization. Monetization ni kuambiwa huwezi earn. So unaona life ikakuwa hivyo. Mi YouTube kazi yangu full YouTube, yani my full time job ilikuwanga YouTube. Guys, that's why nilikawia hivyo bila kuweka hiyo meno. So nimekaa hivyo kusema just to kusema hivyo kwa nini, kwa wenye hawajui. Guys, thank you for watching. Subscribe, like and subscribe, like, comment and share. Nawapenda sana. Tupatane kwa next video. Bye.